E bana, nikujuze tu kwamba tegemea kuona EP ya nyimbo kadhaa kutoka kwa mrembo Kajala ambayo itakuwa imefanywa na Harmonize. Sijui unanielewa humo ndani, yani ni kama DJ Khaled fulani hivi, RJs DJ Cause vimekuwa vinafanywa pia hapa Bongo, hapo kina DJ7 kibongo bongo pia kuna baadhi ya ma DJ wanajaribu kufanya hiyo kitu. So Kajala bwana anaomba tu kwamba achie EP yake kwa sababu ngoma ambazo Harmonize anazifanya kwa ajili yake zimekuwa nyingi, lakini pia nikujuze tu kwamba huyu huyu Kajala bwana anasema nyimbo ambazo ameimbiwa ni nyingi, ikiwemo ngoma mpya ambayo tunaitegemea huenda itatoka hivi karibuni, ameimbiwa tena yeye. So Konde mwana bro yetu, mimi naye hatujui kitu gani ambacho yeye hupewa na hupata kutoka kwa mwanamama Kajala Masanja, kwa sababu kiukweli imekuwa ni story ndefu. Niko na ujumbe wa Kajala Masanja ambao unazungumza juu ya ujio wa EP hiyo hapo, japo mbele utafurahi kwa kile ambacho amekisema, lakini pia Harmonize amejibu kwa maneno ambayo kidogo mtazamaji sasa itabidi umsikilize kwa makini kwa sababu yana feeling ndani yake, yani ana hisia fulani nzito. Hiyo hapo itakuwa kwa ajili yako. Sasa cha kufanya ni nini sasa hivi? Hebu fanya kama unanitumia ujumbe wako kupitia press imeandikwa comment hapo down, alafu mimi nifanyie kazi. Niambie chochote kazi ninaitizama Hot Chamber kutokea press ipi, mimi nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umenitumia sasa hivi kupitia 1 na 2 ya Hot Chamber, yani press ya comment hapo down au vipi? Niambie pia bro, namwaminia sana Konde, itakuwa safi. If you had pia itakuwa sawa, yani unaweza kurupia pia kama Konde bwana, mimi sasa hivi ndo anifurahisha kabisa. Kajala anaimbiwa nyimbo. Kuna mwanangu hapa ameandika hivyo. Sema ujumbe nikipita nao huo utaniletea majanga kweli. Jamaa sema anasema jamaa anafukuza tu wasanii afu ana kazi ya kumwimbia mkewe. E bana, wewe ni moja kati ya washikaji ambao inawezekana unakubaliana kwamba eti ni kweli juu ya story ambazo zipo mtaani kwamba Kajala ndio imekuwa chanzo ama sababu ya kupelekea watu kama kina Akil na Chidi kuondoka Konde Music Worldwide, lakini pia sababu ya Anjella kutokuwa sawa na uongozi wake wa Konde Music Worldwide, because tulisikia pia yeye sasa hivi safari yake ya kufunga mabegi imefika, ila India ndio hivyo tena, kwa sababu tuliambiwa pia atapewa matibabu ya mguu wake, lakini amekuwa na haso nao. Na taarifa zingine tuliambiwa kwamba gari yake bwana ile Crown amenyang'anywa na Konde. Sasa Konde, wana mama umempa renji mbili, unampokonyaje Anjella na mguu, atatembeaje mtoto wetu? E bana, hivi ndivyo mambo ziendavyo. Sasa tuachane na hizi mambo, mimi nilikuwa nakumbushia ama kukazia, wataalamu wanaita hivyo kwamba mimi nilikuwa nakazia tu, vipi bwana? Sasa nianze na ujumbe kutoka kwa Kajala. Huu ni kwa Harmonize, tusikilizane kwa makini. Hapa ni maalum kwa ajili ya Konde Boy Harmonize, Mr. Kikohozi, Mr. Koho Koho. Kajala Frida anasema nyenye nimeimbiwa tena sasa bwana Rajabwe, yani Harmonize TZ, hizi nyimbo zote si zangu, inabidi nitoe EP yangu sasa. E bana, hivyo sasa. Lakini hapa chini ameandika kidding. Hii ni track namba 4, albamu inatoka saa 6 usiku. Mtasikiliza, mtakuja kuniambia my favorite track kutoka kwenye ngoma ya Harmonize, kutoka kwenye album ya Konde Boy. Kila kitu kitakuwa wazi. Nafikiri ni leo Ijumaa, siku ambayo alitujuza kwamba anakwenda kuachia EP yake hiyo hapo. Ukisikiliza hiyo ngoma usiache kushare na mimi ujumbe wako, niambie kwamba oi Kajala, ulituambia tumesikia kile ambacho amekifanya Konde mle ndani. Harmonize amekuja kujibu hapo chini. Baada ya Kajala kusema nimeimbiwa tena sasa bwana Rajabu TZA, nyimbo zote si zangu, inabidi nitoe EP yangu sasa. Hapa chini ameandika kidding, hii ni track number 4, albamu inatoka saa 6 usiku, mtasikiliza mtakuja kuniambia my favorite track. Na meneja ndo kasema kwamba albamu inatoka saa 6 usiku. Harmonize amekuja kujibu anasema you have changed my life, let me keep singing for you. E bana, Konde anaamini Kajala amechange vitu vingi kwenye maisha yake, so haina sababu wala haina utata, acha endelee kuimba kwa ajili ya mtoto mzuri. Yeye anaitwa Kajala, mrembo kinoma noma. Dada yetu kamchange Konde. Siku hizi tunasikia Konde pombe anywi tena bwana, sema mjani sasa. Bana, tunaambiwa kijiti kinapigwa kwa Harmonize sio kitoto, unajua zile. E bana, bro bado anashiriki kinoma, na hii ni kwa mujibu wa DC. Mwijaku alisema Harmonize bwana ameacha vyote ila bado moshi anauchapa, so kitoto. So Kajala, hebu pambania hilo hapo. Mioshi pia bro yetu apunguze bwana, au vipi? Umeweza mengi utashindwa vipi hilo dogo hilo? Sema kuna vitu vya kuviacha.
Kuna jamaa alisema washikaji ambao wanatumia hii kitu wako romantic sana. Sijui ni kweli fresh. Endelea kuitizama Hot Chamber. Baadaye baadaye mimi nitakuwa nimerudi. Kwani mimi naitwa nani? Wananiita Samba. See you.